Ndo akaona waniletee mambo ya Kiswahili ili nimwache kwa nguvu yani. Maana kumwacha kwa hiari nimekataa. Kwa hiyo akaamua kufanya vitu kama hivyo ili nimwache kwa nguvu. Sasa yale mambo alioniletea yale yalikuwa ni mambo mazito sana, mambo makubwa. Kama unavyojua Wapemba wanajua sana kufanya mambo ya kishirikina.
Okay.
Yaani wanajua sana uchawi.
Sasa waliofanya hiyo mambo ni katika familia yako au ni nje ya familia yako?
Nahisi ni wale ambao walikuwa wana mtoto wa kike wale.
Okay, nishakusoma.
Ndio ambao iliwauma sana ile swala la kuachwa mtoto wao.
Mtoto wao, okay.
Kwa hiyo ndo wakaamua kunifanyia mambo ya Kiswahili.
Endelee, ikawaje?
Kwa hiyo mimi nikaanza kuhangaika kwa wataalamu, nikahangaika kwa waganga wengi tu, wengi wengi wengi, maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutafuta solution. Lakini mwisho ikashindikana. Kwa sababu kama ninavyokuambia ile tatizo lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo mwisho ikashindikana. Kwa hiyo iliposhindikana ndio alikuja mtu siku hiyo